Waje na kuwa vipi mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ya Esma Platnumz. Esma bana, video yake hii imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini baada ya Esma kuipost katika ukurasa wake wa Instagram, Juma Lokole na yeye ameweza kuipost katika ukurasa wake huu wa Instagram. Esma yeye alisema au bas tu, kisha akaweka emoji za kufumba mdomo, haongei tena. Lakini Juma Lokole amekuja na kumuumbua Esma Platnumz na kuja kusema kwamba mimba imeanza kusumbua, mimba imeanza kusumbua. Akaweka emoji za kucheka akasema kudadeki Makonde, akaweka emoji za kucheka akamalizia kwa emoji za kukimbia. Huenda Makonde amefanya kitu, moja ya asili ambayo Juma Lokole amekuja kuibua baada tu ya video hii ambayo Esma Platnumz hapa anaonekana tumbo linamnyonga kweli kweli, tumbo linamuuma kweli kweli. Huenda Taraji atapata mdogo wake, huenda Taraji sasa anapata mdogo wake, sijui itakuwa ni wa kiume, sijui itakuwa ni wa kike. Hayo ni kazi ya Mwenyezi Mungu kwa kweli. Moja ya video yenyewe ambayo Juma Lokole ameipost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni hii hapa. Sasa baada ya video hiyo kuiposti Juma Lokole, wadau mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao, huku wakidai wanataka, wengine wakisema kwamba wanataka kujifanya hawajaiona range ya Hamisa, ndio maana wanaposti video. Wengine wakisema kwamba itakuwa wameenda kusoma kule kwa Mangi, kwamba mganga wao anawaibia pesa, ndio maana hawawishi kuugua. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake baada ya kuitazama video ya hiyo, akasema kwamba kwa ile gari ya Hamisa hata mimi ningeugua tumbo la kuhala jamani. Oh, kwa ile gari ya Hamisa mwana wa Mobeto hata ningelikuwa ni mimi kweli kweli ningeugua tumbo la kuhala. Mdau anazungumza hivyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba hebu wakasome kule kwa Mangi vizuri kwa sauti kubwa, tumbo linauma baada ya kuona private jet na range. Akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa tumbo la Esma Platnumz linauma kwa sababu ya range na private jet ile ambayo Hamisa Mobeto ameenda kupokea gari lake. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ila sisi wanawake jamani, ila kila mtu ana malengo yake hapa duniani. Sijui kizazi chetu kitakuwaje au ni mafikirio yangu tu. Akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa akasema kwamba Mondi akiachia ngoma lazima hii familia ilete drama ili ngoma iende jamani. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba yani wewe unaweza ukamposti hata shoga yako uchi ili mradi tu upate komenti. Unaambiwa Juma Lokole ana uwezo wa kuposti hata shoga yake. Anaweza kumposti shoga yake hata akiwa uchi ili mradi tu apate komenti. Sio UTI hiyo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila kuna wanawake wana vizazi vya kutotoa bwana. Yaani mtu umeshakuwa single mama kwa watoto wawili unapiga tena watatu. Oh, Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wameona Hamisa atapata sana, kwani mimba ya taifa zima hii kwa Diamond kweli kwenda huko na familia yako. Lakini huyu hapa akasema kwamba mnapenda kiki nyinyi huko jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba Sheikh Abdulrazaki mwingine anataka dua huku jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba kakiuno ako jamani, lakini msizwe mwingine huyo. Lakini huyu akasema kwamba sasa unadhani Kenya, Kongo au Zimbabwe wanafuatilia kiki au mziki wa Mondi? Lakini huyu hapa akasema kwamba Mungu ni upendo, akaweka emoji za makopakopa. Anakupenda wewe ndugu, anakuita uje kwake kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa njia ya Yesu Kristo.
Ili utubu dhambi zako upate heri. Yatosha sana, njoo kwa Yesu leo upate amani. Ufunuo 3:20 na 20. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba anaumwa tumbo la kuhala huyo so mimba. Lakini huyu akasema mbona mimba tena? Lakini huyu akasema kwamba huyu dada eti naye ana drama kama Mashalavu na Jimmy Mafuvu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma Hamisa kanunua range, kwani hujaiona? Kwani peji za udaku ama wanajifanya tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba vidonda vya tumbo navyo ni mimba jamani, he? Vidonda vya tumbo na vyenyewe ni mimba jamani. Lakini huyu hapa tumbo la bia hilo jamani, kitambi hicho Juma. Lakini huyu akasema kwamba huyu mtu mzima mapenzi yanamtesa. Lakini leo Juma umeamua, lakini mtume kuna muujiza huku. Lakini huyu hapa akasema kwamba unaweza ukamposti shoga yako ili upate komenti tu. Lakini huyu hapa halali hiyo. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila Juma wewe ni kiboko. Lakini huyu hapa akasema kwamba jina la wimbo please. Maoni ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole baada ya kuposti moja ya video hii hapo. Andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.